Na kusema ukweli, Keti, kwanza karibu sana.
Asante sana.
Mimi nikwambie tu nilikuwa shabiki yako sana na bado ni shabiki yako sana.
Wow. Wow.
Nilikuwa nikivutiwa sana na uigizaji wako na nilikuwa nikivutiwa na namna ulivyokuwa unadeka, ulikuwa mpole.
Asante. Asante sana.
Na kwa nini unafikiri kwa nini ulikuwa unapendwa kupangwa katika sini ambazo zilikuwa zinakuonyesha kwamba ni msichana mpole sana hivi?
Sinadhani labda muonekano wangu tu, mimi sio yule mtu wa mashamsham, sina mambo mengi. Kwa hiyo nadhani hicho pia kilikuwa kigezo kikubwa sana cha kunitumia mimi maeneo hayo.
Okay.
Nadhani waliona pia nafanya vizuri sana kwa sababu katika hali yangu pia mimi si muongeaji sana, japo sio kwamba ni mpole.
Okay.
Sio mpole hivyo.
Una kaukali fulani.
Huwa niko vizuri pia.
Umeshawahi kupangwa kwenye sini au mchezo character yoyote ya kuwa mkorofi hivi, mcharuko hivi, mdada mwenye machachari?
Yani sipati hiyo bahati. Lakini naweza nikaifanya vizuri, lakini nimekuwa Lamata ndio kipindi fulani alinipanga panga kidogo, anapenda kunibadilisha character, nilikuwa nampenda sana Lamata kwa sababu hizo. Lakini wengi wao wamekuwa wakihitaji mpole, tumchukue Keti.
Keti Rupia. Okay. Keti limetoka wapi? Wengi hawakufahamu kama Sabrina, wanakufahamu kama Keti.
Ya, mi jina langu ya Keti ni jina ambalo nilipata nikiwa mambo hayo. Kipindi hicho naingia tu sanaa, nilikutana na mama mmoja, alikuwa na watoto wawili, naye alikuja tu kucheza kwa muda kidogo katika ile kundi letu. Alikuwa na watoto wawili, mmoja Keti na mwingine anaitwa Mona Lisa.
Okay.
Kwa hiyo na sisi ndio tumeingia kipindi hiko, mwenzangu Mona akawahi Mona la huyo mama mwenye hao watoto na mimi nikaitwa Keti. Ni watoto wa huyo mama ambaye nilikuwa ni msanii mwenzetu kwa kipindi kile.
Aha, ambaye aliwakaribisha katika sanaa.
Kwa sababu hatukuingia ile rasmi sana, tuliingia ingia tu ile. Kwa hiyo huyu, kwa hiyo lazima uitwe jina tofauti na lile jina lako.
Okay.
Basi huyo Keti, huyo Mona Lisa hivyo.
Ni nani huyo?
Ni mama yani pia hakuendelea sana. Alimkuta kipindi hicho zamani sana mimi.
Okay.
Ya sijui hata sasa hivi yuko wapi, hata simkumbuki vizuri, lakini nakumbuka majina alikuwa yametoka kwa watoto wake kabisa.
Wow, okay.
Yeah.
Kwa Keti limedumu na wewe, limeishi na wewe miaka yote, miaka 27 sasa ni Keti na si Sabrina.
Yeah.
Na sisi kama wanatasnia tumelikubali, tuliendelee tu kwa hilo Keti.
Yeah. Kwa kweli.
Kuna wakati wanga unajisahau kama unaitwa Sabrina.
Ni kweli. Yaani kwanza ukiniita Sabrina lazima nikuangalie sana kwamba wewe basi utakuwa unanijua sana, kwa sababu mahali popote ni Keti, mpaka kwa watoto wanaita Keti, wanazaliwa wanaita Keti, wanakuwa ni Keti, yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni jina ambalo limezoeleka miaka hiyo ni mingi, naishi na hilo jina. Nitacheza movie mbalimbali, tamthilia mbalimbali, nitabadilishwa majina kila mara, lakini still Keti iko pale pale kwa sababu tu niliingia kwa Keti na ikakubalika kwa kipindi hicho, basi huku nitaitwa Naomi, lakini kuta nje ya seti pale, wewe Keti, wewe Keti hivi, yani hivyo. Mtu hawezi kukubali kwamba huyu ni Naomi au Joyce au Rehema. Yeah, so nalifurahia jina langu, nalipenda pia.